Katika mwako wa umeme, kila mnyama hufichuliwa katika hali yake halisi. Hivyo pia, kama wameangaziwa na mwanga wangu, wanadamu wamepata tena utakatifu waliokuwa nao wakati mmoja. Oh, ya kwamba dunia potovu ya zamani mwishowe imeanguka na kutumbukia ndani ya maji ya taka na kuzama chini ya maji na kuyeyuka na kuwa tope. Ah, ya kwamba binadamu wote nilioumba hatimaye umerudiwa na uhai tena katika mwanga, kupata msingi wa kuwepo na kuacha kupambana katika tope. Ah, mambo mengi ya uumbaji ninayoyashikilia mikononi mwangu. Wanawezaje kukosa kufanywa upya kupitia maneno yangu? Wanawezaje katika mwanga kukosa kuendeleza kazi zao? Dunia si kimya na nyamavu tena. Mbingu si ya ukiwa na yenye huzuni tena. Mbingu na nchi bila kutenganishwa na utupu tena, zimeungana kama kitu kimoja, kamwe kutotenganishwa tena. Wakati huu wa shangwe, wakati huu wa nderemo, haki yangu na utakatifu wangu umeenea kila mahali katika ulimwengu, na binadamu wote wanavisifu bila kikomo. Miji yote ya mbingu inacheka kwa furaha, na falme zote za nchi zinacheza kwa shangwe. Ni nani wakati huu ambaye haonyeshi furaha? Na ni nani wakati huu ambaye halii? Nchi katika hali yake ya asili ni miliki ya mbingu, na mbingu imeungana na nchi. Mwanadamu ni ugwe unaounganisha mbingu na nchi, na kwa sababu ya utakatifu wake, kwa ajili yake kufanywa upya, mbingu haijafichwa tena kutoka kwa nchi, na nchi haiko kimya tena kwa mbingu. Nyuso za binadamu zimezingirwa na tabasamu za shukurani, na nyoyo zao zinadondokwa na utamu usiokuwa na kifani. Mwanadamu hagombani na mwanadamu, wala binadamu kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kunao wale ambao katika mwanga wangu hawaishi kwa furaha na wenzao. Kunao wale ambao katika siku yangu hufedhehesha jina langu. Binadamu wote huelekeza macho yao ya heshima kwangu, na wao hunililia kwa siri katika nyoyo zao. Nimechunguza kila kitendo cha binadamu. Miongoni mwa wanadamu waliotakaswa, hakuna yeyote aliye mkaidi kwangu, hakuna anayenielekezea hukumu. Binadamu wote umejawa na tabia yangu. Kila mtu anakuja kunijua, ananijongelea na ananiabudu. Msimamo wangu ni mmoja katika roho ya mwanadamu. Nimetukuzwa kwa kiwango cha juu zaidi kwa macho ya mwanadamu na hububujika katika damu ya mishipa yake. Nderemo za furaha katika nyoyo za wanadamu huenea kila sehemu ya uso wa nchi. Hewa ni ya kuchangamsha na bichi, ukungu mzito hauitandai ardhi tena, na mwangaza wa jua huvutia.